Nendeni mkafanye mikutano ya wananchi wote na kusikiliza kero kwa utaratibu niliouweka. Wekeni ratiba ambayo itakuja kwa mkuu wa wilaya ya watendaji wote wa maafisa tarafa wote, tujue katika kipindi hiki utakwenda kushughulikia mikutano mingapi. Watendaji wa kata wote katika kipindi hiki utakwenda kushughulikia mikutano ya wananchi mingapi, na watendaji wa vijiji ratiba zao za vijiji vyao, kama na vijiji sita, kama na vijiji saba, kama na vijiji vitano, kama na vijiji vinne, kama na vijiji vitatu. Tuone hiyo mikutano na uende kweli na watu wahudhurie kweli. Sababu afisa tarafa, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, zile kero ambazo utazipa majawabu utatuandikia, zile ulizozitatua ambazo hujazitatua utatuandikia, ili tukizichambua kama tunaweza kuzitatua kwa njia ya maandishi tunakurudishia uwaeleze wananchi. Watu wanaoishi mjini, mamlaka ya mji mdogo, sheria iko pale pale. Wenye viti wa vitongoji saria wafanye mikutano ya wananchi wao kwenye vitongoji katika kipindi hiki, na ikiwapendeza kwenye vitongoji vyenu, kama ni Jashimba, mkiandaa mkutano, tupe ratiba tuje tu tuzunguke kusikiliza kero za wananchi hapa mjini. Ukitoka hapa, kaitishe kamati ya maendeleo ya dharura ya kata kwa ajili ya kutoa maelekezo haya kwa wajumbe wa kamati na mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati, na wao washiriki katika mikutano hiyo, wawe sehemu ya kutoa majawabu kwenye mikutano ambayo itakuwepo. Kikao hiki watendaji wa vijiji kaitishe vikao vya serikali za vijiji vyenu za dharura kwa ajili ya kueleza jambo hili, ili mwenyekiti ajue, wajumbe wa serikali za vijiji wajue, na wenye viti wa vitongoji wajue. Wape assignment wenye viti wa vitongoji wakakae na wananchi wao kutatua kero.